Klabu ya soka ya Yanga baada ya kutangaza kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Sead Ramovic imeweza kumtangaza kocha mpya ambaye anakwenda kudumu katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Katika barua walioisambaza katika mitandao yao rasmi ya Yanga, barua yao inasema hivi: uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya soka ya Yanga inamtangaza kocha wake mpya Miloudhamdi, anaitwa Miloudhamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu Algeria na kucheza fainali ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2015 2016 akiwa na USM Alger. Hiyo ndio barua ya Yanga ikielezea kuhusiana na kuachana na kocha wao Sead Ramovic na kumleta kocha wao mpya, pia na wasifu mfupi. Na nikupitishe kuangalia kidogo timu ambazo ameweza kuzifundisha kocha huyu mpya Miloudhamdi. Miloudhamdi, tukianzia kwanza na umri wake, Miloudhamdi amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1971. Ni raia wa Algeria pamoja na Ufaransa, raia pacha. Katika timu ambazo amezipitia kuna San Lemes, Marseille, Al Ettifaq, USM Alger, RS Berkane, USM Alger tena alipita pale na CS Constantine na JS Kabylie, ndio timu ambazo ameweza kuzifundisha. Ni baadhi tu ya timu ambazo ameweza kuzipitia. Hiyo ndio wasifu kwa uchache kuhusiana na kocha wa mpya wa Yanga.